Steji zao za ukuaji, huku ni kwa upande wa wanawake, huku ni kwa upande wa wanaume. Yule kule tukianza naye yule ni Ndito, mabinti wa Ruarua.
Huyu ni Ndito.
Bado.
Jamani, huyu ni Ndito mnamuona hapa. Huyu ni Ndito, onyeshe Ndito. Huyu Ndito. Alafu huyu
Huyu anayefuata ni anakuwa Eskolio.
nani?
Eskolio.
Escorio.
Tayari anakuwa ameshakeketwa.
Huyo tayari uchawa mdada sasa.
Huyu ni Siangiki.
Siangiki.
Ana uwezo wa kuchumbiwa ama kuolewa.
Yaani hapo huyu anaweza kuchumbiwa na kuolewa. Alafu
Anayefuata huyu ni hiyo mama yenyewe, mama mwenye familia.
huyu ni mama yoyo sasa. Mama mwenye familia na wajukuu.
Hata asipokuwa na wajukuu ila tayari ana watoto. Huyo ni Koko bibi.
Kimasai bibi ni koko.
Koko bibi. Kwa wanaume huku tukianza, wa kwanza yule ni Lion. Lion bado anakuwa haja.
Lion yule pale wa kiume, alafu huyu anafuata Sikorio.
Skolio anakuwa tayari ameshatoka jandoni.
Alafu huyu
Huyu ni Morani, shujaa katika kabila lao wa Wamasai. Anayefuata ni Oruvayani, baba. Wa mwisho Akwi, babu.
Babu Akwi.
Akwi Koko. Koko bibi, Akwi babu.
Koko. Akwi koko.
Akwi Koko. Hapo Akwi babu. Tembea tu zina wakati.
Yule mbona unaogopa?
Hiko ni kigoda tu na mfano wa kitu cha kuwekea maji. Huku hapa. Huku ni kwenye dawa zao za asili pamoja na vifaa vyao walivyokuwa wanavitumia kwenye kufanyia shughuli zao za kila siku. Hizo ni dawa za asili, mfano wa fimbo wanazoshika viongozi, mikia, trumpet. Hizo pembe zamani zilikuwa zinatumika kwa ajili ya kutoa taarifa, maana kulikuwa hamna simu za mkononi.
Kupuliza kutoa taarifa.
Kwa hiyo zikipigwa ngapi wanajua ni ishara hii, zikipigwa kadhaa ni ishara hii. Vibuyu kwa ajili ya kuwekea maji pamoja na vitu vingine, dawa zao za asili kabisa.
Maziwa.
Huku kuna begi hilo, anakuwa anavalishwa punda ili kama atakuwa imetokea amebeba mzigo mzito asiweze kuchubuka wala kuumia.
Okay.
Yule kule ni Morani, huo ni mfano wa silaha zake anazozitumia kufanyia mawindo pamoja na kuhakikisha ulinzi katika jamii yake.